Penye riziki ndipo fitna zilipo. Tabia halisi, ushirikiano, upendo na mshikamano baina ya ndugu huonekana baada ya wazazi kufariki. Utamu wa mali huenda ukafanya ukashikamana au kuachana. Ndicho kilichotokea katika familia ya Abdallah Mohamed Bahashwani alifariki mwaka 2001. Miaka 23 baadaye, mali hizi zimeleta ugomvi mkubwa na mtafaruku kutaka kugawa familia. Waswahili husema chovya chovya humaliza dubu la hasali. Mtoto wa kiume Arafati Abdallah Bahashwani, baada ya kuchovya chovya mali zake na kumaliza, sasa anataka kuja kuuza mali za ndugu zake wa kike ambao ni urithi waliopewa na baba yao. Urithi huu ni nyumba inapatikana eneo la mtaa wa Agrey na Kariakoo, Kitalu kiwanja namba 1, Kitalu A. Arafati anataka kuuza mali hizi akidai kuwa ni za kwake na akisema kuwa kapata mwekezaji. Sikiliza simulizi hii inayotoka kwa ndugu hawa ikiwahusisha dada yao, mama yao mzazi pamoja na wapangaji katika jengo hili wakielezea usumbufu wanaopata. Hii ni Jambo TV.
Naitwa Sabah Abdallah Mohamed Bahashwan, ni mkazi wa Masaki, Dar es Salaam, na ni mzaliwa wa saba katika familia ya marehemu Mzee Abdallah Mohamed Bahashwan, na tuko watoto wa kike watano na watoto wa kiume wanne, na wote tuko hai. Nyumba hiyo iko mtaa wa Grey na Msimbazi, ni ghorofa tatu na ni jumba la biashara na jumba pia la watu kuishi, na maana commercial na residential. Na marehemu mzee wetu alinunua ile nyumba mwaka 1971, wakati wengine sisi tulikuwa bado hatujazaliwa, na alibahatika pia kuwa na mali nyingine. Hiyo nyumba mwaka 1996 kama sikosei, aliihamisha kutoka kwenye jina lake kuja kwa watoto sisi wa kike watano, na wote sisi tuna title deed. Alipomaliza kuifanya hiyo kazi akakaa na zile subtitle. Kwa bahati mbaya akaja kuugua mwaka 2000, 2001 akafariki. Kwa hiyo toka amefariki mpaka sasa hivi ni miaka 23 kama sikosei. Kwa hiyo sisi tumemilikishwa ile nyumba toka kwenye uhai wa mzee, lakini aliiandika kwenye usia kwa sababu kulikuwa kuna mali nyingi alioziacha, na sisi tuko tisa. Katika orodha ya zile mali karibia asilimia yote ilikuwa ishahamishwa katika majina ya watoto kwenye uhai wake. Kwa hiyo kulikuwa hamna complication yoyote. Usia uliandikwa ili wote sisi wanafamilia tufahamu kuhusu mgao wa ile mali aliyoiacha yeye, kwa sababu sio wote tulikuwa tunajua nani ana kitu gani. Na mzee wetu alikuwa ni mtu ambaye ni mfanyabiashara mkubwa mashuhuri, ana sifa zake, anajulikana mpaka kafariki, hana sifa mbaya. Kwa hiyo alikuwa na mali nyingi ambazo kazichuma kwa jasho lake, hajakopeshwa, hajasaidiwa wala hajaiba mpaka kafariki. Kwa hiyo tumekuja kufahamu kuhusu mali nyingi baada ya kufariki kwake. Ilikuwa ni kitu ambacho yeye na mke wake ambao ni mama yetu, mama nikiongelea ni mama wa watoto tisa, ndo yeye anafahamu na marehemu baba yetu. Ulikuwa kwa mwanasheria. Kwa hiyo baada ya kufariki ukafanya utaratibu wa ule usia kuja kusomewa sisi watoto wa marehemu, na makabidhiano ya hati ya mali na kila kitu ilifanyika baada ya mzee kufariki. Ndio tumekuja kukabidhiwa ile mali sasa tuwe tunaikontroli sisi wamiliki. Hamna mtu aliyokuwa ameweza kushika ile mali ya marehemu wakati wa uhai wake. Tunaongelea sisi watoto wa kike. Baada ya kufariki ndo tumekuja kukabidhiwa ile mali, lakini wakati hati zimeshatengenezwa na hati zimeshahamishwa majina toka mwaka 1990 na katika uhai wake. Kusema kweli kulikuwa kuna amani baada ya mzee kufariki, na maana sisi wote ndugu tulibahatika kuwa pamoja.
Na kila mmoja aliridhia na ile kitu alioachiliwa na marehemu. Hamna mtu yoyote alioleta pingamizi aina yoyote. Hamna mtu aliosema hii mali kwa nini kagawiwa huyu, mimi sina. Nadhani mzee kagawiwa kwa haki kwa watoto wake wote 9. Sisi watoto wa kike tukakabidhiwa lile jengo. Nikisema tukikabidhiwa, manake kwenye kikao cha wanafamilia kulikuwa na baba zetu wakubwa ambao walikuja katika mazishi. Kwa hiyo kulikuwa kuna kikao cha watoto wa kike cha kukabidhiwa ile mali na kukabidhiwa hati zetu. Kila mmoja akachukua hati yake, akasoma, akaelewa. Baada ya hapo unit za zile jengo tukaenda kukabidhiwa kwamba kuna maduka na kuna mafleti. Kwa hiyo kila mmoja na maduka yake na fleti zake according to hati zinavyosoma. Kila mmoja akaridhika na ile mali ilivyogawiwa pale katika lile jengo. Kwa hiyo kila mmoja akaamua nani ashike mali yake. Kwa hiyo kwa sababu kuna dada zangu wengine walikuwa wako nje ya nchi, kwa hiyo kila mmoja akatafuta mtu wa kusimamia mali yake. Kwa maana kusimamia kodi zao zinavotoka, wao ndo wanafanya maamuzi zile hela zao nani atakuwa anazichukua. Mimi hapa kwa sababu niko Tanzania, ndugu zangu, dada zangu walitoa maamuzi kwamba nisimamie zile kodi zinaotoka katika fleti moja iliyokuwa katika lile jengo, inaitwa maintenance flat, ambayo iliwekwa kando kwa ajili ya kuangalia matumizi ya lile jengo kwa nje, outside structure, kwa sababu fleti moja haiwezi kumudu fleti zote au maduka yote kuangalia katika mambo ya ukarabati wala kunini. Kwa hiyo kazi yangu mimi nilikuwa nasimamia masuala ya nje ya lile jengo. Ina maana kulikuwa kuna masuala ya usafi, kulikuwa kuna masuala ya kulipa ushuru wa serikali, mimi ndo nilikuwa nalisimamia hilo jambo. Ndo akatokeza huyo mdogo wetu wa kiume kwa jina anaitwa Arafat Abdalla Mohamed Bahashwan. Amekuja kanifata mimi kwanza kwa barua kwamba mimi katika usia nimeandikwa ndo msimamizi wa mirathi. Sorry, msimamizi wa jengo. Nikaambia okay fine. Usia unaongea we msimamizi wa jengo. Unataka kumsimamia nani? Kwa sababu hii mali ishagawiwa toka kwenye uhai wa mzee. Akasema mimi ndo nilivyoona mimi ndo msimamizi, nimeandikwa kwenye usia, kwa hiyo lazima mimi nisimamie jengo. Sisi madada watano tulifanya maamuzi kwamba aliokuwa anataka Arafat amsimamie mali yake ampe power of attorney ya kumsimamia mali yake, lakini statement ya kusema yeye ndo msimamizi wa jengo tumekataa. Kwa hiyo tumefikia maamuzi. Mimi wakati huo watoto wangu walikuwa wanasoma Afrika Kusini. Kwa hiyo ikabidi mimi niondoke hapa nchini niende kidogo Afrika Kusini kukaa na watoto wangu wakati wanasoma. Nikaambia fine, kuna fleti ambayo iko katika jengo. Kazi yake ni kulipia ushuru wa serikali na kuangalia mazingira ya lile jengo kwa nje. Ina maana kuna mambo ya taka, kuna mambo ya usafi, kuna ukarabati labda wa nje, kuna kitu kinatakiwa kutengenezwe, ukarabati vidogo vidogo. Hiyo fleti mkabidhini yeye asimamie, lakini kodi zetu sisi hamna mtu anayekubali mtu ashike kodi yake. Nikawachia katika hali hiyo, mimi naendelea kucontrol mali yangu na kila mtu ninavyojua alikuwa na control mali yake. Na maana maduka yao na fleti, kila mtu alikuwa na uhuru wa kuchukua kodi zake kama kawaida. Hamna kitu kilichobadilika. Sasa baada ya miaka 3 mimi nilikuwa nakuja Tanzania na kuondoka, lakini nikaacha lile swala la ile fleti kwamba yeye ni ndugu yetu, okay, mwacha asimamie. Kuja nakuta kwamba kajijengea mazingira mule ndani, kwamba kaingia kwenye mikataba ya wapaka rangi, anachukua hela, ameweka mameza kompyuta, anakusanya kodi, amejenga vyoo, anachukua hela za wanaolipa kuitumia huduma ya choo. Kajenga mazingira mule ndani kama yeye ni mtawala mkubwa katika lile jengo, alafu sisi ndo tuko chini yake. Kwa hiyo mimi nikapeleka malalamiko kwenye baraza la kata la Mchikichi. Zikatolewa barua, kaitwa Arafat, akaambiwa aje. Akafika pale, tukakaa kwenye kikao, akaambiwa bwana, kuna malalamiko hapa yameletwa na wamiliki wa jengo. Kwa hiyo tunataka kujua hii jengo, je, wewe kweli Unafanya haya mambo ambayo sisi tumeletewa hapa? Akasema mimi siwezi kuwajibu kitu chochote. Kama mnataka nendeni mkalikague jengo wenyewe. Tukatoka na timu ya manispaa, timu ya baraza la kata, mtendaji, barua zote ninazo, nilipeleka malalamiko na barua za wito na kila kitu. Naongea kila kitu kwa document. Wameenda kulikagua jengo, wameliona kweli kuna extension imejengwa pale nyuma, Arafat kajenga bila kibali, kawajengea dada zake wale wanne. Akawachukulia pesa, anajua mwenyewe vipi kafanya. Kuna vyoo pale kweli vya biashara, watu wanalipa. Hamna permit yoyote iliyotolewa na manispaa kwa ajili ya vile vyoo. Meza za kompyuta nazikusanya kodi kweli wamezikuta. Mfumo wa umeme pia wameukuta kwamba umetumiwa umeme, umevutwa vutwa tu waya kulia na kushoto. Kwa hiyo baada ya kulikagua lile jengo, wakamwandikia barua manispaa, baraza, kila sehemu hizo sehemu nilopeleka malalamiko. Akamwambia kwamba tunataka nyaraka zote hizi zilokuruhusu kufanya hii kazi. Hajaonekana tena. Kazi ikawa inaendelea pale, nimefuatilizia mpaka nimechoka. Nikaambia bwana, huyu mtu mkorofi, hataki kuja, hataki kuleta nyaraka, hataki kufanya kichochote. Mimi wakati huo naenda Afrika Kusini nikirudi. Kwa hiyo miaka kama 6 nyuma nikarudi sasa nchini, nimetulia, watoto wangu nimewacha kule wameendelea na masomo, mimi nikarudi huku sasa Tanzania kukaa. Ndo nikawa sasa nafuatilizia migogoro ya ile nyumba. Kwa hiyo hiyo migogoro inaendelea, ilikuwa kuna makampuni yanaingia akitoka, mojawapo Vivo iliweka nembo yake na niliwafuata Vivo, nani alokupeni amri ya kuja kuweka nembo? Akasema Arafat ndo katufata, na hela mmemlipa nani? Wakasema tumemlipa yeye, tumetumia akaunti ya Kerosene Petrol Station ambao ndio watoto wa shangazi wametoa akaunti yao ili hela zetu sisi zinazolipwa ziingie kwenye ile akaunti. Nikamwambia vipi hela ya malipo iende kwenye akaunti ya watu ambao sio wamiliki katika jengo? Wakaniambia sisi ndo tumepewa hiyo amri, tunafuata amri ya Arafat, sisi ndo tunamtambua yeye. Kwa hiyo sisi wamiliki tumesimama wapi katika hili jambo? Kwa hiyo mpaka dakika hii hela za Vivo mimi sikupokea hata shilingi moja. Na akaunti copy nimepewa hela walivyoziingiza Vivo kwenye akaunti ya Kerosene, na wao hawana umiliki katika hilo jengo. Imeenda masuala mengine akawa yanaendelea mule ndani, wapangaji wakawa wananyanyaswa, wengi wamehama. Lile jengo kitaka kulisogelea unasimamiwa na madefender wa Msimbazi polisi. Umekuja kufuata nini hapa? Tukitoa taarifa yoyote kwenye vituo vya polisi kwamba kuna manyanyaso yanaendelea, kuna wapangaji ambao wananyanyaswa, kuna vitu ambavyo vinaendelea, tunaambiwa haya masuala sisi hatuyafahamu, kwa hiyo tunafukuzwa. Lakini akienda huyu bwana mkubwa kwenda pale kutoa malalamiko yake anasikilizwa. Kama mimi mfano nikitaka kwenda pale kufanya kitu chochote nakuta defender zimenisimamia kama mtuhumiwa nimeiba au naenda pale nimelivamia jengo. Hiyo hali imeendelea mpaka imefika point tumeamua sisi dada wanne. Nimeweza kuwashawishi dada zangu, kusema kushawashawishi sio kuwalazimisha, kuwapa guidance ya kuwapa mambo yanayotokea huku Tanzania. Wakasema kweli tunanyanyaswa muda mrefu, kwa hiyo tumeamua na pia na sisi tumeridhia, tunataka kuuza mali yetu. Kwa hiyo share zetu zinaturuhusu kwa sababu kila mmoja na hati yake. Imefika point tunataka kuuza, Arafat kaenda kuliandika lile jengo, jengo haliuzi, ogopa matapeli, by utawala. Hiyo ndo hali ya jengo mpaka dakika hii. Jengo limewekwa chakavu kutokana na yeye kaeka walinzi pale. Mpaka dakika hii kuna mtu anaitwa Sagara, nishamshtaki kila sehemu, analindwa mule ndani, haondoki kama mlinzi. Sisi wamiliki hatuna sauti. Mlinzi aliowekwa na Arafat ndo ana sauti. Ukifika pale Sagara anampigia bosi wake Arafati, Arafati anapigia defender, defender zimefika pale, unaambiwa wewe umekuja hapa kufuata nini? Kwa hiyo lile jengo limewekwa kwenye hali ambayo limekuwa chakavu, limewekwa kwenye hali ambayo pia kweli watu wanaishi kwa tabu mule ndani, mpaka limetoka kwenye residential sasa imekuwa mastore ya watu kuweka mali. Imagine mzee wangu marehemu kaacha lile jengo, watu walikuwa wanaishi na familia zao mule ndani, wengine wamefariki, wengine bado wako hai. Hali ya jengo imekuwa hivyo. Kumbe alikuwa anajenga mazingira ili aende manispaa kwenda kuomba vibali vya kulishusha lile jengo. Kwa hiyo mimi mmoja wapo nimepata ile taarifa baada ya kuona Arafati kasambaza karatasi kalitandaa lile jengo zima, tahadhari tahadhari, jengo linataka kuvunjwa ndani ya siku 14. Tunaongelea tarehe 1 mwezi huu.
Mwezi huu ni wangapi? Wa saba. Tarehe 1 mwezi wa 7 Arafati kapeleka karatasi iliyokuwa haina muhuri wa serikali ya mitaa, haina muhuri wa ofisi yote ya serikali. Kapeleka kaenda kuwatangazia wapangaji wote katika jengo kwamba ndani ya siku 14 ili jengo linashushwa chini. Na yeye anadai kwamba ni msimamizi wa jengo, kwa hiyo ile amri kapewa yeye, katafutwa yeye. Mimi nilipopata zile taarifa nimeenda manispaa, mkurugenzi alikuwa hayupo, na nimejaribu sana kuonana na mkurugenzi, nimejaribu sana kumtafuta kwa njia ya simu, nimejaribu sana kila njia kumtafuta, mpaka barua nimeziandika na kazipokea kisheria na kimaandishi ya kawaida, vitu vyote ninavyo kama ushahidi. Nimeenda kuonana na city engineer kwa sababu nimeona yeye ndo signature yake pale iliwekwa katika kopi ya demolition order, ambayo ninakuja vipi, nimekuja kuipata hiyo kopi. Nimefika pale nimebahatika kuonana na project manager. City engineer bado alikuwa hajafika ofisini. Anaitwa Bwana Paul. Kanipokea vizuri, ni kijana ambaye ana nidhamu ya kuongea na watu, kanisikiliza, akaniambia nakupa uhakika demolition order haiwezi kuwa imetoka kwa jina la msimamizi wa jengo. Hichi kitu mimi nakipinga. Nikamwambia mimi ndo nimepewa hiyo taarifa, ndo nimekuja hapa kufuatilizia. Nimeweka hati yangu mezani, nimeweka identification yangu kuonesha mimi ni nani, kwa sababu sijaenda pale kama ni mtu tu, nimeenda kama mmoja wa mmiliki, ni shareholder. Kwa bahati nzuri city engineer akaja. City engineer kufika, Bwana Paul akamwambia bwana huyu anaitwa Sabani kutokana na lile jengo ambalo kuna anadai kwamba kuna demolition order imetolewa kwetu, lakini mimi nimemkatalia. City engineer akasema imetoka na mimi ndo niloisign hiyo demolition order. Akafungua faili yake pale, katoa hiyo demolition order, akaniambia hii hapa mimi ndo niloitoa. Nikamwambia vipi unatoa demolition order kuliangusha jengo zima wakati sisi wamiliki hatuna taarifa yoyote? Akasema ndugu yako ndo kaja hapa, kama una ndugu anaitwa Arafati. Nikamwambia kweli ndio yupo. Akasema yeye ndo alokuja hapa kajitambulisha kama msimamizi wa jengo na nyinyi ndo mmempa ridhaa ya kuleta hizi taarifa hapa kwetu ili sisi tutoe demolition order kuliangusha hilo jengo. Nikamwambia mimi ni mmoja wapo wamiliki, hasina taarifa hiyo. Dada zangu hao watatu hawana taarifa hizo. Akasema basi hizi ndo taarifa alizoleta Bwana Arafat kwetu na sisi tumezipokea, na mimi nimepewa amri na mkurugenzi ni sign demolition order. Kwa hiyo yule city engineer anasema yeye kasikiliza maamuzi ya nani? Ya mkurugenzi. Kasaini ile demolition order. Demolition order ninaisoma imetoka lini? Imetoka tarehe 16 mwezi wa 5. Demolition order imeandikwa siku 14, ndani ya siku 14 ile jengo lifanywe nini? Libomolewe. Ina maana ile demolition order imesha expire. Sasa hivi nani anawajibika kwenda kubomoa ile jengo? Ni nyinyi jiji. Na sisi hatuna taarifa zozote ya hilo jengo kubomolewa. City engineer akaniambia mimi taarifa nilozipata ina maana ni za uongo. Huyu Arafat kaja hapa kusema kwamba hapa kuna matumbo mawili na wewe na kundi lenu sio mama mmoja baba mmoja. Aisee, hiyo habari imenistusha sana. Kwa sababu mama yetu ni mmoja, baba yetu ni mmoja. Kasema kamkana huyo Bi Nuru sio mama yake. Nikamwambia kamkana kweli huyo Bi Nuru sio mama yake. Kaleta ushahidi wowote kuonesha nani ni mama yake. Kasema kuna document hapa kazileta. Nikamwambia naomba kuziona. Anafungua jarada, anamuita sekretari, analeta jarada, analifungua. Hamna karatasi hata hii moja zaidi ya copy ya demolition order. Anamuuliza sekretari, document ziko wapi Arafat alizoleta hapa nyaraka? Sekretari anajifanya haelewi kitu. Nikamwambia kwa hiyo hamna document yote ya kunionyesha? Hamna. Nikamwambia fine. Mimi sasa hivi ninatoka hapa naenda kufuatilizia ile swala kwa mkurugenzi. Nimejaribu tena kumtafuta mkurugenzi, hamna information yoyote, hamna details zozote alizozitoa, hamna majibu yoyote niliyopata kwa mkurugenzi. Nimemtaarifu mama mzazi. Mama mzazi kanambia mimi na summons hapa nimeletewa ya kuitwa mahakamani, nimeshtakiwa na Arafat. Mashtaka ya nini? Ananiambia sijui. Nimeitwa tarehe 5 mwezi huu wa 7. Nikamwambia fine. Tunahangaika kutaka kujua kitu gani kinachoendelea. Kwa hiyo mpaka dakika hii Arafat anatumia nguvu ya ile tahadhari aliyoichapisha. Demolition order imesha expire iliyotoka na city engineer, huko kuna mkurugenzi, nakala nayo, karatasi aliyoisambaza kwenye jengo nayo, wapangaji wote wako kwenye taharuki, hawajijui kinachoendelea nini. Leo tarehe ngapi? Leo tarehe ya leo Tarehe 9 timu ya TANESCO imeingia kwenye jengo.
Tarehe 9.
Nikapigiwa simu, watu wa TANESCO wamefika hapa, Wamekuja kung'oa mita. Nikaambia nipeni kwenye simu, mimi na mtoto mdogo na mwaka sasa hivi na ni mgonjwa. Nimeongea na mtumishi mmoja wa TANESCO, kajitambulisha kwa bahati nzuri, manake hawatakagi kuongea na mtu. Nikamwambia mimi ni mmoja wa mmiliki, jina langu ni fulani, na hao waliokuwepo hapo ni wapangaji, wengine ni wangu, wengine ni wadada zangu. Haya, umetumwa na nani kuja kung'oa mita? Naambia hapa bwana, sisi tumetumwa, tumekuja hapa kikazi. Nikamwambia sawa, kuna nyaraka yoyote uliokuwa unayo ya kuonesha kwamba umetumwa kufanya hiyo kazi ya kung'oa mita? Wanaulizana wakati mimi niko kwenye simu. Bwana alotoa ile nini oda hiyo ni nani? Nani anaitwa Arafat? Arafat ndo alotutuma hapa. Nikamwambia Arafat sasa hivi ikawa ni manager wa TANESCO au ni nani? Manake sielewi. Kwa nini Arafat awatume nyinyi kuja kung'oa mita wakati yeye hana umiliki humo ndani? Kasema sisi hiyo taarifa tumepewa, tunafata oda za kutoka ofisini. Nyaraka zilizoletwa ofisini zimeletwa na Arafat. Arafat kasema mita zing'olewe kwa sababu ile jengo linabomolewa. Kwa hiyo nikamwambia jamanini, hilo jengo liko kwenye mgogoro na hizi habari sisi ndo tumekuja kuzijua kati ya ndani ya hizi siku 3-4, wala sio siku nyingi. Kwa hiyo naomba unipe muda mimi nijue nini kinachoendelea, msing'oe hizo mita. Kwa bahati nzuri wamenisikiliza, wameniambia sawa dadangu, tumekuelewa, naomba kwa haraka sana ukimbie ofisi ya TANESCO. Nikabahatika kupata simu, nikawapigia, wakaniambia tunamtaka mmiliki au mama. Nikamwambia mama, mimi mtoto anaumwa, naomba haraka sana ukimbie uende TANESCO na nyaraka zote uliokuwa unazo. Mamangu akatoka, na mamangu mwenyewe ni mtu mzima, naenda kwenye miaka 80. Kajikokota hivyo hivyo ule mtu mzima kaenda mpaka pale. Kaambia mimi ndo mama mzazi, ndo msimamizi wa mirathi, mirathi ishafunguliwa imefunga. Akatoa maelezo yake, wakamsikiliza. Kwa bahati nzuri akamwambia sawa, sasa tunatoa stop order hapa ya mita zising'olewe. Kwa hiyo mama nenda nyumbani, kwa upande wetu sisi hatung'oi mita. Sasa kitaharuki kilichokuwepo pale, mita zilikuwa zinataka kwenda kung'olewa. Barua kumruhusu Arafat dakika hii hana ya kihalali ya kisheria. Alikuwa na barua kaipata demolition order kweli, ime expire mwisho wa mwezi wa 5. Sasa hivi tuko kwenye mwezi wa 7. Kwa hiyo sasa hivi hapa inaonekana ni nguvu ambazo zinatumika zake yeye, anajua na watu gani ambao wanamlinda ili lizoezi likamilike la kubomoa hilo jengo. Alimiliki vipi hatujui, kwa sababu sisi wamiliki wote tuko hai na wote ni watu ambao tuna akili timamu, pamoja na mlemavu huyo dadangu yupo anaeliwa na kodi mpaka leo, na Arafat anachukua kodi zake, kamsainisha madocument bila yeye kufahamu anasaini nini, kutokana anatumia vitishio vyake. Kwa hiyo mpaka dakika hii hali ndio hiyo, na jengo lipo Kariakoo, na kweli ukienda kuliangalia limeandikwa jengo hili haliuzwi, na kweli ukienda kuliangalia jengo limekuwa chakavu, na sababu ndo hizo ambazo mimi nazielezea kwa nini limefika katika hali hiyo. Nilienda pale kwa ajili ya mgogoro huu kwamba demolition order zimetolewa, akanikatalia, akaniambia kwamba haiwezekani demolition order kutolewa kupewa msimamizi wa jengo unless ana nyaraka za kumsapoti, nyinyi wote watano mmemruhusu. Acha mimi nilifuatilizie hili jambo, nitarudi kwako. Nimerudi kwake tarehe aloinipa na nimempigia simu kwa sababu nilipata namba yake. Alinipokea vizuri. Siku nilorudi ofisini nikakuta ofisi tupo, alikuwa yupo. Nimeendelea kumtafuta, hanijibu tena kwenye simu, na ninaenda pale ofisini sijabahatika tena kuonana naye mpaka dakika hii, ili nimuoneshe kwamba demolition order hii hapa imetolewa, japokuwa wewe uliniambia haiwezekani hichi kitu kimewezekana na hiki hapa.
Naitwa Jacqueline Mauki.
Wewe ni mpangaji kwenye jengo hili kwa muda gani?
Zaidi ya miaka 10.
Unafahamu nini kuhusiana na mgogoro uliopo kwenye jengo hili baina ya kaka yao aitwaye Arafat pamoja na hawa ndugu wa kike ambaye miongoni mwao ni huyo mmiliki wa eneo yako hili?
Arafat anataka jengo liuzwe, lakini wenyewe hawataki.
Sasa baada ya kufahamu hilo, ni usumbufu gani ambao mnakutana nao kuanzia haya mambo yameanza ya Arafat na ugomvi baina yao? Nyinyi usumbufu gani ambao mnakutana nao kama mpangaji kwenye jengo hili?
Umeme kuisha na kushindwa kuweka umeme kwa sababu TANESCO walichukua vile vidude vya luku.
Kwa hiyo walichukua vile vimita vyenu ambavyo mlikuwa mnawekea umeme,
Ndio.
na baada ya kuchukua nyinyi mlipewa taarifa gani kama wapangaji wenye jengo hili?
Walivichukua ila baadaye walivirudisha na wakasema kwamba walipewa taarifa kwamba hili jengo linavunjwa, kwa hiyo wakaona kuliko kuacha mali zao ni bora waje kuzichukua. Lakini kwa ule muda waliochukua, baada ya muda sio mrefu umeme ulikatika. Kwa hiyo tulishindwa kuingiza umeme kwa wakati na kuendelea na shughuli zetu.
Kuna taarifa za Kwa jengo hili kutaka kuvunjwa, sasa nyinyi kama wapangaji tayari kuna notice ilishaandikwa, nimeona kuna karatasi zimebandikwa kila mahali. Je, wewe kama mpangaji ulishapewa taarifa ya notice na ushaarifiwa uweze kuondoka, na ni hatua gani ambayo mmeweza kuchukua kama wapangaji
Notice tulipewa kama juzi, yani nadhani hii wiki kuanza ni ya siku 14.
ya kuweza kuondoa vitu vyenu?
Ndio.
Sasa vipi kibiashara inakuathiri vipi, na je, vitu vyako utaanza kutoa itakuwaje?
Ni usumbufu kakaangu, kwa sababu kusema ndani ya muda huu mfupi kuweza kutoa vitu, kupata eneo lingine, kama unavyoona duka langu lina bidhaa nyingi, kutafuta eneo la kuweka hivi vitu vyote ni usumbufu na ni changamoto, kwa sababu huwezi ukasema tu upate frame hapo kwa hapo, lazima utafute location ya biashara kama hizi ninazozifanya. Kwa hiyo at least ningepewa ya siku 60 au siku 90, hapo mimi kwangu naona ingekuwa ni nafuu, kwa sababu ningekuwa kidogo nimepewa period of time. Pia kulipa kodi, mimi ukizingatia kila mwezi kuna down payment ambayo ninampaga mama yao na huyo au watoto kila mwezi. Sasa kama wakija kuchukua hivyo maamuzi ya kuvunja jengo, mimi hiyo pesa yangu ninarudishiwa vipi au wana mpango gani? Hawajaniambia. Huo pia ni usumbufu kwenye biashara yangu.
Notice aliyeandika ni nani, na wewe ambaye unamlipa kodi unamtambua kama mmiliki, amesemaje baada ya notice kuweza kutoka?
Amesema hapana, si kweli, hayupo tayari kuuza hili eneo kwa sasa
Kwa hiyo hakuna usumbufu wote mnapata baada ya notice kuweza kutoka, labda amesheni vitu vyenu zimebakia siku ngapi, taarifa zinatakiwa hivi na hivi.
bado, kwa sababu nafikiri bado tupo ndani ya hizo siku 14.
Mi naitwa Mani Mincha, ni mmiliki wa hili duka hapa Agrey. Mimi hapa niliingia mwaka 2012 mwishoni mwishoni, na nilivyochukua hii frame nilikutana na dada mmoja anaitwa Sabaha ambaye nilimpa kodi ya kwanza. Baada ya hapo kodi ya pili akaja kaka yake anaitwa Arafat, akajitambulisha kwangu na nilikuwa namfahamu pia. Akasema yeye ndiyo atakuwa anachukua kodi badala ya Sabaha, kwa sababu Sabaha alikuwa anachukua kodi kwa ajili ya nafikiri ya mdogo wake ambaye ni kama ana matatizo ya kuongea. Juzi tarehe 1 nimepigiwa simu na baadhi ya walinzi hapa. Nikaambia mbona wanabandika makaratasi kwenye milango kwamba mna siku 14 muondoke. Nikaangalia kwenye kamera hii nimeweka kwenye CCTV kwenye simu yangu, nikaona watu wanabandika matangazo saa 6 usiku. Yaani kama uwezi saa 6 usiku. Basi mimi nikakaa kimya kwa sababu sijawa informed officially kwamba kuna hiki na hiki, kuna shida hii, kwa sababu kama tulikuwa tuna mikataba, tunalipa kodi vizuri na document zote zipo. Sasa kama kungekuwa kuna shida la jengo, labda ungetuita kwanza wapangaji, tukae chini, kuna shida hii hapa na hii hapa na hii hapa, tufanyeje? Jengo kama lile pale wamepewa miezi 12 mpaka mwezi wa 12 ndio wanahama. Sasa uwezo ukampa mtu siku 14 unamwambia ondoka hapa, hata kama ni ndege aweza katengeneza kiota ndani ya siku 14. Shanielewa, kwa sababu kuna sheria hii nchi na taratibu na sheria zake. Kwa hiyo ina maana kwamba wangetakiwa watuambie, hatujakataa kuondoka, lakini kuna sheria. Okay, tunataka tufanye ukarabati, baada ya ukarabati mtarudi. Okay, mnatupa nini? Tunawapa miezi 3, miezi 6 au mwaka. Na hiyo ya kusema si jengo linadondoka, si jengo hiyo imegundulika lini? Ni huo utafiti umefanywa majengo mangapi wakaja na results kwamba hili ndio linadondoka. Hiyo ni janja ya pale na pale tu. Hakuna chochote. Sasa huo ni uhuni. Kwa sababu gani? Uwezo ukampa mtu, mimi nafanya biashara na installment za benki, si ndio? Nimelipa kodi, unaniambia 14 days niondoke hapa, niende wapi? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo ndio huo utata ambao uko hapa mpaka sasa hivi. Hakuna notice ambayo imetolewa kwa sababu ni wahuni tu walikuja wakabandika kwenye milango usiku saa 6 usiku. Sasa mimi nilivyokuja kupanga hapa, tulikaa chini tukapewa mikataba. Kama kuna shida yoyote, bwana, hili jengo lina shida, angeita wapangaji. Sasa tunafanyaje? Hili jengo linatakiwa libomolewe. Hebu tukae chini kwa pamoja tu discuss. Okay, muda gani ambao tunaweza tukawapa? Okay, let's 3 months, 6 months, 1 year. Sawa. Watu wanafanya biashara hapa kwa installment za benki. Leo unanipa siku 14 niondoke hapa, niende wapi? Unaona kule kote. Kule kote watu wanafanyia biashara magorofani kwa sababu frame hamna, ziko very tight. Sasa unanipa 14 days, where should I go? Hakuna pa kwenda. Sasa huo ni uhuni.
Je, kodi yako inaisha lini?
Kodi yangu mimi nalipa kodi kila tarehe 25 mwezi wa 3.
Kwa maana tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka huu 2024 ulilipa kodi ya mwaka mzima.
Mpaka tarehe 23 mwezi wa 3.
Na mpaka sasa hivi baada ya kubandikwa hayo makaratasi, nimeona pale kuna namba za simu, hakuna taarifa ambayo umepata kwa huyo ambaye unamlipa kodi ambaye ni Arafat.
Mimi nimempigia simu nikamwambia huu ni uhuni. Huu ni uhuni. Na nimemwambia kabisa mimi siwezi nikatoa kitu chochote ndani humo kwa sababu umeniambia unabomoa. Ukibomoa bomoa basi. Alafu tutafuata sheria kwa sababu sijaona hujakufuata utaratibu wowote wa kumhamisha mpangaji. Kuna taratibu za kuchukua. Miezi mingapi unampa? Sisi tunafanya biashara hapo. Wengine tuna installment ya benki, si ndio? Sasa huwezi kumpa mtu siku 14 aende wapi?
Naitwa Maulidi Saidi Abdalla, ni mpangaji katika jengo hili kwa kipindi cha miaka 7, na mtu ambaye amenipangisha hapa ni Faiza Muhammad Bashwani, Faiza Muhammad Abdalla Muhammad Bashwani ndo bosi wangu mimi nayemtambua hapa,
Baada ya kupangishwa na Faiza, ulikuwa unalipa kodi kwa nani ulipopangishwa na Faiza?
huyo huyo mwenyewe Faiza
Toka Faiza, toka umepangishwa miaka yote 7 ya kodi unalipa kwa Faiza.
ndio namlipa huyo huyo Faiza Muhammad Bashwani, ndo bosi wangu mimi.
Mgogoro huu ambao upo baina ya Arafat pamoja na ndugu zake wa kike hawa, akiwemo huyo Faiza na ndugu zake nyingine wa kike, wewe unafahamuje?
Mi bwana, mgogoro kwa kweli, kwanza sijawahi kupata changamoto yote toka nilivyopanga hapa, lakini huyu bwana Arafat mimi namtambua tu kama anamsimamia mmoja kati ya walisi wa hili jengo, sawa eh? Na huyu bwana Arafat mimi namtambua kama ni ndugu wa Faiza, ni kaka yao kina Faiza, kwa sababu hata kuna kipindi fulani Faiza alishawahi kunipa pesa nimtumie huyu kaka yake bwana Arafat. Kwa hiyo changamoto niloipata ndo ni hiyo juzi, kwamba tumekuja hapa tumekuta zimewekwa notes ambazo mimi naziita zile, ule ni uhuni, kwa sababu unapotaka kumhamisha mtu kuna taratibu zake na sheria zake ambazo lazima zifuatwe, kwa sababu hapa mimi sikai bure. Hapa mimi nilikuwa nalipa kodi, nalipa milioni 24 kwa mwaka. Kwa hiyo juzi nimekuja hapa nimekuta notes tu hapo, nilichofanya mimi nikaibandua, kwa sababu mimi ndo mhusika wa hapa, sijapewa taarifa yote, sijapewa angalizo yote. Nimekuja tu nimeambiwa notes danger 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 danger. Baada ya kuisoma ile barua vizuri, nimegundua ina mapungufu mengi sana. Kwanza haina muhuri, haina namba ya mkurugenzi, mwishoni tu kaweka namba yake yeye ambayo sio sahihi. Mimi ninachotambua barua za jiji nazijua, barua za manispaa nazijua. Kwa hiyo mimi nikaona kama ule ni uhuni ambao mpaka sasa hivi bado unaendelea. Juzi si jana alituma watu sio wa TANESCO walikuja hapa wakawa wanataka kuvunja, kutoa mita zetu hizo za umeme ili watukatie umeme. Lakini mpaka sasa hivi tunavyoongea hapa, sisi wapangaji hatujapewa taarifa yoyote, na tayari tushalipa kodi zetu za mwaka mzima tangia mwezi wa 6 tushalipa kodi za mwaka mzima ambao inaisha 2025 mwezi wa 6.
Jitahidi kuwaelekeza na kuambia, lakini mtoto wangu wa kiume akawa hanielewi kabisa. Kwa ajili ile mali sio ya kwake, yeye alishapewa ya kwake. Naomba nisaidiwe kuhusu hawa watoto. Mheshimiwa Rais, namuomba anisaidie juu ya haya matatizo watoto wangu, awaweke kwa sawa, kila mmoja apate haki yake, wasigombane tena. Wanajili kunisumbua mimi wanapogombana, kwa mimi sina raha juu yao. Kila sana kwa mara hili mara ile, yeye kitu sio cha kwake, yeye aangalie kilichokuwa alichopewa na ndugu zake awachie waangalie vya kwao. Sitaki aingilie cha ndugu yao, na ndugu zake ni wa kike.
Huyu ni Binuru Abdallah ambaye ni mama mzazi wa watoto hawa 9 ambao kuna ugomvi baina yao juu ya jengo la urithi waliloachiwa na baba yao, ambapo jengo hili katika mirathi imeandikwa kwamba watamiliki watoto wa kike. Sasa mama huyu ombi lake kwenda kwa Mheshimiwa Rais na Waziri wa Ardhi Jerry Silaa ni kuhitaji kusaidiwa haki zilizopatikana baina ya hawa watoto. Sisi kama Jambo TV jukumu letu ni kuhakikisha taarifa inafika mahali sahihi na tunatumai litafika na kuweza kufanyiwa kazi.
Jitihada za Jambo TV kumtafuta Arafat Abdallah hazikuzaa matunda.